Nikiwatazama hawa wanawake napata taswira halisi ya ukweli uliojificha.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao.
Nikianza na Shamimu, aliwahi kuja ofisini kwangu.
Naomba hichi kiatu nipitishie uzi. Zungusha uzi kote huko. Nitakuja ukifuata jioni maana nina shughuli.
Ah, sawa. Nikikitazama hiki kiatu gharama zake itakuwa ni shilingi 3,000.
Ha? 3,000? Kwa nini 3,000 fundi? Mimi sina bwana hiyo 3,000.
Labda nikwambie kitu kimoja dadangu, eh? Mimi nina taaluma kabisa ya hivi viatu. Navijua A to Z. Sawa sawa, ni mfukunyuku tabibu hodari. Kwa hiyo nikikitazama kwa hiyo pesa ambayo nimekutajia vinaendana kabisa. Sasa mdada mzuri kama wewe, mrembo, unanung'unika hivi, kwani unataka kuniambia kwamba mwanaume wako huwa anakupatia pesa ya kula tu, hakupi pesa ya ziada?
Fundi, mimi mume wangu bwana hajaniachia hiyo pesa. Na unafikiri kwamba ningepata mwanaume mwenye akili kama ya kwako, labda anaacha pesa ya matumizi, anaacha na hela ziada, unafikiri ningefika wapi? Si ningefika mbali. Bwana mimi sina hiyo 3,000. Naomba unishonee.
Sasa kama pesa una, utanilipa nini? Ama unamaanisha unataka unipe
Usiropoke. Shona kiatu. Nitakupa kitu zaidi ya hiyo 3,000.
Ah, binafsi sikutegemea kabisa kama ungeweza kunilipa malipo kama yale. Hakika kwa malipo yale ni zaidi ya shilingi 3,000. Kikweli sikutegemea kama ungeweza kumwagika. Hakika tumemwagika kiasi kikubwa sana. Nashukuru. Lakini pia nadhani umeweza kuona taaluma yangu nyingine mbali na viatu. Ule ni ujuzi wangu wa ndani.
Sasa mimi ninachokuomba, naomba unipendezeshe. Ikitokea naenda sehemu, kila mtu aniangalie mimi. Yaani naomba unipendezeshe, nivutie, nipendeze.
Bila shaka. Kwa kuwa umenifurahisha, eh? Umeweza kumwagika vizuri. Na kuahidi kitu kimoja tu. Mimi nitakushonea mpaka socks zikichanika. Kama kuna panya, waambie wale tu. Kwa sindano ile ile ya kushonea viatu. Mama tembea kwa madaha. Ukikuta jiwe jikwae makusudi. Kikikatika kilete mama. Nitaziba palipochanika, nitashona.
Okay, ukifanya kazi nzuri na mimi nitakuwa nakulipa vizuri.
Basi sawa, haya ndio atakuwa malipo yetu endelevu nadhani.
Mimi siko hapa ili nikupe ujauzito. Hapana. Bali niko hapa kukutaarifu kwamba tumbo hili ni la kwako. Na kama ni la kwako, mimi nitakaa na mume wangu. Na tumbo hili nitampa mume wangu. Mimi nitalea mtoto wangu nikiwa pamoja na mume wangu. Ila tu nachotaka ufahamu kwamba mtoto huyo atakayezaliwa ni wa kwako. Na kama ni wa kwako, nitasubiri mtoto akishakuwa mkubwa, nitamfahamisha ukweli. Unachotakiwa kufanya wewe kunihudumia. Yaani kuniletea huduma kuanzia mimba mpaka mtoto anapozaliwa.
Oho. Matumizi. Yaani hapo tu kwenye matumizi ndipo sehemu ambapo wewe umebubu. Jamani, mimi na wewe tulikubaliana kumwagika. Na kiukweli tumemwagika tu. Sasa unavyoniambia habari za mimba, hapana, bado hainiingia akilini. Sawa sawa. Mimi kwako nilikuja kulima tu, sijaja kupanda. Sasa wewe umeacha mmea, unakuwa unataka upate matunda, si ndio? Sikuja hivyo kwako. Halafu chengine, ile ilikuwa kama ni biashara tu, eh? Kwa tumefanya tukapeana kama biashara tu. Ndio maana tukamwagika. Tena nazungumza nikiwa na utashi. Nazungumza kwa mbwembwe na bashasha na nawiwa kufanya hivyo. Shunda mshundi hawana.
Shunda, unasemaje?
Kama ulivyosikia, tena akili ambayo wewe unaitumia sio peke yako, wanaweza wakaja wanawake wengi wakatumia akili hiyo hiyo. Sawa sawa, wanipatie malipo ya mwili. Je, nitakuwa na watoto wangapi?
Aje? Aje? Mke wako huyo anaonekana mama huruma, hadi fundi viatu.
Haikuishia hapo tu, alikadhalika pia hata Kungwi vivyo hivyo, naye alifika ofisini kwangu.
Ni hapa.
Kungwi, ni mara ngapi unakuja hapa ofisini kwangu na kushonea viatu alafu utoe pesa? Unatakiwa utambue kwamba hii ni ofisi. Hakuna sehemu yoyote ambayo mimi naweza nikapata ujira pasipokuwa hapa ofisini. Kwa hiyo nikikushonea alafu usiponipa pesa, si kama vile labda unaidharau kazi yangu.
Hapana, siwezi kuidharau kazi yako. Najua unatafuta riziki kutokana na kazi unayofanya. Na mimi najitambua bwana. Kama sina pesa ya kukulipa, kipo ambacho nitakupa kitastahili nawe malipo ya kushona kiatu.
Malipo? Mbali na pesa, unamaanisha nini?
Namaanisha mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka uongee bwana, hebu jiongeze.
Hakika ndimi yangu haikufunzwa kulonga uongo katika nyika ya ukweli. Hakika ya maneno unayozungumza yanatoka kwenye uvungu wa moyo wangu, isipokuwa mdomo unawasilisha tu. Yaani wewe ni zaidi ya sukari guru, Kungwi, unamwagika.
Fundi viatu, msema ukweli japokuwa unauma. Hivi hayo maneno unayosema wewe na sifa ambazo unazimwaga wewe, nilitakiwa niziongee mimi kutokana nilipata shida mpaka ukanielewa kufanya kile ambacho tulichofanya.
Wewe ni midfield, kiungo mchezeshaji kabisa. Kilaka unayaweza mama. Hongera sana kwa hilo.
Naomba unisikize kile nitakachokuambia. Nadhani wewe ni mgeni na ndio maana humjui Kungwi vizuri. Kama laiti ungekuwa unazurura zurura ungepata sifa zangu angalau kwa uchache. Hii nimeanza tu. Na kama movie, hili ni trailer, picha linakuja. Nikija kwa awamu nyingine, nakuja na mafuta ya nazi, nakuja na kisosi, nianze kukusinga kutoka utosini mpaka chini ya unyayo. Huyo ndio Kungwi na hiyo ndio kazi yake. Nadhani hapo utazidi kuchacha mtoto wa watu.
Ala. Kwa maneno yako mama, sina haja ya malipo ya pesa tena. Malipo yangu mimi na wewe ni kumwagika.
Kiukweli tu nimekuja kukupa habari njema. Vile jinsi nilivyomwagika na kujiachia, nimebeba mimba yako. Na lengo la kuja kukwambia, ninachokijua mimi, mimba ya mtu hawezi kulea mtu. Sasa nimekwambia ili ukae ukijua mimi na mtoto wako ambaye yuko sasa tumboni. Ukae kwa kutulia. Unatarajia kuitwa baba, mpenzi wangu. Na mimi kingine nimefurahi sana kubeba mimba yako, kutokana wewe ni mzuri. Na hisi nitazama mtoto wa Kiarabu.
Haya, sasa hapa hakuna cha Mwarabu wala cha Msomali. Sawa sawa eh? Chengine ambacho wewe ulikuwa ukifahamu, mimi na wewe tulimwagika tu. Sawa sawa. Sasa kumwagika kwangu mimi na wewe haina maana kwamba wewe ushike ujauzito. Sasa kumbe kwangu ulifuata mbegu eh? Mbegu si ndio? Wewe una tofauti yote na Roda Mponda wewe. Wote ndio hao wanawake wa kufuata mbegu tu. Si unanielewa? Sasa basi, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, mimi nina mahusiano yangu.
Shunda. Shunda, ulichokiongea sijakisikia vizuri ya. Leo hii unanikana mimi. Unasema kabisa una mahusiano yako. Mimi nilifika mpaka nyumbani kwako na ukaniambia unaishi wewe, mimi ni mwagika. Sijakuelewa.
Ala, kumbe sikukutaarifu. Mwenza wangu alisafiri. Kwa sasa sai wangu amerudi, mwandani wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe na wala siwezi kupandikiza katika ardhi nyingine kuwa na kiumbe nje ya ndoa yangu. Tafadhali, mimi na wewe, narudia tena, tulimwagika tu. Sawa sawa. Kama una mawazo finyu, tafadhali ondoa. Na hiyo mimba hiyo, nenda kampe mme wako, kwa sababu hicho kitanda nahisi hakiwezi kujaa haramu, ila mimi niache. Shunda shundi ya wana. Nikutakie siku njema.
Mshike huyo, atoki mtu. Ameupaka mkongo, toki. Mshike huyo.
Koma we, ndio maana jicho moja umenyimwa mjinga we. Unaona Mungu hana akili nini? Angekuwa macho mawili wewe, mbwa wewe. Unamwimba nani namna hiyo?
Asante sana kwa taarifa mjomba. Na nikikutazama mwanangu sura yako Inaonesha kabisa wazi umefanana na hawa watoto. Sawa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, damu yako kali sana mwanangu. Miao waliniongopea hawa, wakanambia mtoto wa kwangu, lakini nilijiuliza mimi kimbaombao, mwili mdogo, saundi ya bufa, mbona hawa watoto hawana dimpozi kama la kwangu? Lakini nikaona family lai haikuwa ushindi. Mnasikia nyewe utumbo, mlipocheza mmecheza boko tena boko haramu. Sawa. Tena ninachowaambia mkacheze mnapochezaga. Mmeshantia sana hasara, mmeshanipasua sana kichwa, na ili hali shoka liko ndani na surura peke yangu kama chizi. Mnanifanya mimi nakopa, si ndio? Labda msichokijua hapa mmegonga mwamba, yani kama kisu kimegonga mfupa. Majirani zangu, tukosee kujenga, lakini tusikosee kuchagua mwanamke wa kuoa. Kipo cha kujifunza hapo.
Safi, nimekuelewa. Ah, sio mie kumbe. Wanawake mmemuelewa, washenzi malambwa nyinyi.
Tulia, ushapigwa na kitu kizito. Baba, umo umo. Saluti.
Habari zenu ndugu zangu, mimi nadhani wazima sana sana mashabiki zetu wa Chumvinyingi Gang. Lakini pia tuwashukuru kwa kuweza kutusupport tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika. Tafsiri yake ni kwamba mwaka mmoja kama na miezi miwili tunapambana na tupo. Lakini nataka leo niweke sawa jambo moja. Jambo lenyewe ni kwamba tumemaliza series hii ya mtaani kwetu, tunakwenda kwenye series nyingine. Nadhani kesho tarehe 2 tutakuwa tunawapelekea series nyingine kupitia hiyo Chumvinyingi Gang. Na tunarudi nyumbani kwa sababu tunatekenyaga uswahilini kidogo au maisha ya kawaida, then tunarudi kwenye uchawi. Kwa hiyo hii series tunayofuata ni ya uchawi. Amini kwamba tunaiachia kesho. Ila kuna sehemu nataka niweke sawa kidogo mashabiki zetu. Najua wewe ni shabiki, unapenda wasanii tofauti tofauti ambao wanapatikana Chumvinyingi Gang. Lakini Chumvinyingi Gang ni kisiwa au tuseme ni taasisi ambayo inaweza kusaidia kuwakuza wasanii, lakini pia utakapokuwa umeona hiari yako kutoka kwa hiari ama kubaki kuendelea kupambana na sisi. Siwezi kukulazimisha uendelee kubaki kwa sababu lengo langu ni kusupport. Kwa hiyo wengine ambao mnakuwa hamuwaoni, inawezekana wakawa labda wameshakuwa kisanaa au labda pengine wana majukumu ya maisha mengine tofauti na kazi zetu za sanaa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kubaki katika kitu, lakini wale mliowaona wamebaki ndio wale ambao wanahitaji kupambana na Chumvinyingi Gang. Chumvinyingi Gang haijawahi kumfukuza mtu yoyote, haijawahi, na siwezi kufanya hivyo vitu. Ninachoweza mimi kukifanya ni kukuelekeza pale unapokosea, na ukitambua kosa lako basi ukaomba radhi, naamini tunaendelea kubaki pamoja, kwa sababu hakuna kitu chochote kile ambacho chenye mkusanyiko wa watu wengi hakina sheria na kanuni. Na ndio maana unakuta sometimes series zinakwenda mwishoni zinakwisha vibaya, kwa sababu unakuta unategemea udili na yule ambaye ulianza naye, lakini katikati anaweza kukupa dharura hii, dharura hii, dharura hii. Sasa inakuwa dharura nyingine, ni kweli kibinadamu ni dharura nyingi, lakini unaweza kabisa kama dharura ni nyingi, hebu tulia kwanza, kwa sababu mashabiki zangu siwezi kuambia dharura ni nyingi za kwako wewe. Ndio maana unakuta muda mwingine mtu fulani anakuwa yupo, mwingine yupo, lakini wote wapo. Watu wote wapo. Na lingine kuto kumuona msanii fulani kwenye sinema pia inategemea na hadithi, inategemea na hadithi, inategemea na uhusika wake. Kwa hiyo kuna nyingine uhusika haupo, kuna nyingine unakuta haipo kwenye comedy sana, ipo kwenye serious sana. Kwa hiyo unatakiwa muangalie mtu hapa serious nini, comedy inategemea tena kidogo. Kuna nyingine unakuta comedy tupu, ujinga ujinga na nini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine wa serious unakuta amepumzika. Ndio maana unaona yule unayempenda wewe umuone, lakini wote wapo, na nakuahidi kitu kimoja tu kwamba utawaona wote kwenye series zinazofuata, lakini huwezi kuwaona wote kwa wote tunaotaka wewe, yani kwamba eti umuone mtu fulani wote wawepo kwenye series moja, hiyo inakuwa sio kweli. Ila utamuona huyu, utamuona huyu. Mfano kama sisi tuliotoka tulikuwa tunamuulizia Dr. Official, lakini Dr. Official tukaja tukamweka, umeelewa? Yani kuonyesha kwamba ni yupo, yani sio kama hayupo. Lakini ukiachana na hivyo pia kuna watu wengi wana complain sijui mtu fulani yuko wapi, mtu fulani yuko wapi. Au wote wapo, wewe fuatilia series, wewe fuatilia Chumvinyingi Gang alafu utawaona yani. Unapuuliza maina sio mtamuona yupo, hajaondoka, hajafukuzwa mtu yoyote. Wote wapo Chumvinyingi Gang. Asanteni, lakini tusubirie kesho mapema sana dude jipya. Sikupi jina. Jina lalikuta liko juu pale. Mwa.
I just come to buy.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, unakaka na dada wanatakana dunia.